Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa waganga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha huko London harudi ng'o, na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine,
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
hatawahi na hatawahi.
Oh, Father Lord.
Umekuja, umetumwa na nani hapa?
Nimetumwa na baba yangu.
Babako ule mzee
Kai. Kai, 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 kai. Ni kama mzee anakuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
ama sio ule mzee alikuja? Hii dawa unaenda ukienda kulala unapuliza, unamtaja jina lake.
Sawa.
Wewe ni unashika si mayai, umeiona ya choko kwanza.
Apasue mayai.
Shika uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue.
Nipasua na nini?
Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele, niangalie mimi. Hakuniroka vyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali itupe tu chini, upasue kitu, pige chini. Na ukiangu kama utaipika, chane kwa mbio. Ukipiga hiyo mayai, leo mzee wa kijana mahali alipo atashtuka, aanguke chini kabisa.
Kai, Father ataanguka chini.
Si umeletwa hapo juu mayai imepasuliwa.
Tunaongea na wewe. Sasa tuliongea tu na wewe tena hao wengine.
Si umewashwa juu mayai imepasuliwa baba.
Wacha kwanza tuone msema kweli.
Eh?
Wacha, hii ni anointing oil na hii si mchezo.
Ni nini hiyo sasa pasta?
Hii si mchezo. Kama wewe uko wewe nauliza kama wewe si wa hizi mambo, nataka kujua.
Sasa imefika hapa kwa nini? Eh. Eh.
Yeah, nataka kujua.
Mbona usiwekelee huyu kwanza? Kwa nini usiwekelee huyu kwanza?
Hapana, nataka kujua. Giza. Zikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo za uchawi na uganga, mapepo za uchawi na uganga, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Ongea,
Maneno ya Mombasa, Mombasa, Mombasa.
ongea. Mlienda Mombasa.
Mimi nimejua Mike ni mtoto wangu na nimekuwa nikimprotect, hata kumpea kazi nimempea juu nilijua ninasaidia mtoto wangu.
Mike, unajua babako?
Lakini nilijiambia mimi mwenyewe sitaki ajue.
Babake wewe.
Mimi ni baba yake mzazi Mike.
Sisi tumesikia huyu mzee anakuja na anagombanisha huyu. So mimi nataka tufanye plan, si ndio Pastor Nancy? Sisi tusisimame hapa. Sisi tujifiche tukirekod, tuone mzee akikuja atafanya nini na huyu.
Ni kweli.
Ni kweli. Sasa wewe na kuweka hii simu, na kuweka wapi? Ina rekodi sauti. Jaribu kutoroka na hii simu. Ifiche huko ndani. Venye unafichanga vitu zingine, ficha. Iko sawa? Isianguke, ifiche vizuri. Babako hapa asitupate hapa. Direct tutakuwa mahali tujifiche vizuri, tuokote simu zote za hapa. Tuone akikuja wanaongea na wanafanya nini hapa. Na usimwambie tuko hapa. Wewe mwambie tu mayai umepata imepasuliwa nini, usimwambie tuko hapa. Ukimwambia tuko hapa tutatoka hapa na tutakufanyia kitu mbaya. Sawa? Mngojee akuje.
Hakuna.
No, ninasikia kuna kitu inaendelea. Umeniambia unafanya nini hapa? Mso yani mahali vitu zangu zilikuwa, ulikuja tu mkaingia mpaka huku. Ni nani amekuwa mpaka huku?
Hapana.
Hata mayai zangu zimevunjwa, hata chupa imevunjwa, hii hata picha imetolewa kwa chupa.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
So wewe umeshirikiana na wale watu sasa,
Ah, mi baba sitaki mambo yako.
lakini hebu niambie ni nini?
Hakuna kitu inaendelea. Mi baba saa hii sitaki mambo yako na sitaki. Na sitaki.
Lakini ni kwa nini?
Sitaki mambo yako saa hii baba.
Ni nini imekuwa?
Umeniingiza kwa vitu sifai baba, umeniingiza kwa vitu. Nimekaa ni kama nimeharibiwa jina baba. Mi sitaki.
So, tulia, tulia.
Mi sitaki.
Hii maana tuliongea na wewe, unataka pesa ngapi ni kuongezea?
Mimi sitaki. Maneno gani? Mimi sitaki. Mi sitaki pesa.
Unajua ile pesa mlipewa na Mike ni kidogo, naweza kukupea pesa.
Mimi sitaki pesa. Mimi sitaki pesa saa hii baba.
Unataka nikutumie na M-Pesa ama niandike check?
Umeniharibia jina. Mi sitaki pesa. Mi sitaki pesa baba.
Lakini mbona unakubali watu wanaingia kwa vitu zangu?
Mi sitaki maneno yako. Umetuma niharibiwe jina, ni hata nitusiwe, nikae ni kama ni mimi mbaya, ni mimi
Nayo sasa wewe uoni ninajaribu kuprotect family sasa
Hapana, hapa hakuna mi baba, sitaki story yako na sitaki.
wewe unajua Mike kweli?
Sitaki mambo yako.
Lakini unikuulize, unajua Mike anataka nini?
Mimi sitaki. Hakuna, mimi sitaki kujua nataka nini, lakini baba mimi story zako sitaki.
Mbona kitambo ulikuwa unaelewa, ulikuwa unaelewa hii maneno.
Umefanya niharibiwe jina. Baba mimi sitaki.
Mi naona kichwa imekuwa mzito, siku hizi unielewi.
Sitaki. Ni sitaki, si ati imekuwa.
Ulikuwa unanielewa vizuri sana.
Sasa sitaki maneno yako baba, hapana.
Ni nini unataka wewe?
Mimi sitaki, hakuna kitu nataka.
Ni nini ama ni kitoo sasa tena ama ni Mike wamekulipa tena?
Hakuna mtu amenilipa. Mimi sitaki story yako saa hii.
Sasa unataka nifanye nini? Unataka nikuchape? Mbona mnaniingiza kwa hii shida zote?
Hapana, mimi shida gani?
Mbona mnaingilia vitu zangu? Na si nilikuambia wewe usiingie kwa vitu zangu.
Hakuna mtu ameingililia. Mimi baba sitaki maneno yako baba, hata ukinichapa mimi sitaki maneno yako.
Lakini sasa wewe unataka nifanye nini? Mbona mnataka wewe mbona unaingia kwa vitu zangu na familia yangu?
Mimi sitaki maneno yako, ni hata uninyonge.
Wewe unajua unaweza kuwa umelipwa na hao watu.
Ni hata uninyonge, ni watu wa gani? Hakuna mtu amenilipa.
Hao watu wamekulipa, mbona unakubali wewe?
Hakuna mtu amenilipa, ninyonge. Mimi sitaki maneno, sitaki kuharibiwa jina.
Unakubali kwa nini? Unaingia kwa hizi vitu kwa nini?
Mimi sitaki kuharibiwa jina baba.
Kwa nini unavunja vitu ambazo ni za?
Niachilie, unaniingiza kwa vitu sifai.
Kwa nini unakubali wewe kuenda kwa vitu?
Mimi unaniingiza kwa vitu sifai.
Mbona hizi vitu hizi tulikuwa tumeongea vizuri.
Mimi unaniingiza kwa vitu sifai baba, hata uninyonge tu unichape, mimi sitaki.
Unataka nifanye nini sasa?
Hakuna kitu nataka unifanyie, lakini mimi sitaki maneno na hii, sitaki, sitaki.
Unataka nikukane kama mtoto wangu? Unataka niachane na wewe na mama yako na kila kitu?
Ni sawa, ni sawa, lakini mimi sitaki hizi vitu, sitaki kabisa, sitaki.
Hebu nikuulize, Kitoo amekulipa pesa ngapi?
Hakuna pesa nimelipwa, lakini mimi sitaki, hakuna kitu nimelipwa.
Na Mike amekulipa ngapi? Na alafu mbona ninashtuka, kwani kulikuwa na pasta hapa?
Hakukuwa na mtu yoyote, mimi sijui, mimi sijui, lakini mimi sitaki maneno yako sahi.
Kulikuwa na mganga? Kulikuwa na mtu wa aina gani hapa?
Sitaki, sitaki.
Hapa hii mayai haijavunjwa na mtu wa kawaida.
Ni sahi, ni sahi.
Hebu niambie ni nini kinaendelea?
Mi baba usiniachilie, mimi niachilie.
Utaniambia ni nini kinaendelea hapa?
Watu uniue, mi bora sitaki maneno yako.
Ni nini ilikuwa inaendelea? No, ni nani alikuwa hapa?
Sitaki maneno yako.
Ni nani amevunja hizi mayai?
Mimi sitaki maneno yako sahi baba.
Nieleze, nieleze tu.
Hata uniue, niue, mimi sitaki.
Na kuuliza vizuri pole pole bila nguvu.
Mimi sitaki, hakuna kitu.
Ni nani amekuwa hapa?
Mi sijui, mi bora baba sitaki maneno yako.
Unaelewa ni nani amekuwa hapa?
Umefanya niharibiwe jina ni
Mbona nimekupata hapa peke yako? Ni wewe umevunja hizi mayai?
mimi sijui ni nani amevunja.
Kuna mtu mmekuwa pamoja na yeye hapa.
Mimi hakuna, na mimi sitaki baba stori zako.
Roho yangu inaniambia kuna mtu alikuwa hapa.
Mbona hutaki nitoke mwa ni sawa roho, wacha nikuambie hivyo, lakini mimi sitaki maneno yako baba.
Na mbona hiyo wakati wote ulikuwa unakubali, saa hii umeanza kuanza kusema oh, mimi siwezi kukuharibu.
Unaniharibu, unaniharibu baba. Wewe ni mzazi lakini unaniharibu, unaniingiza kwa vitu sifai, unaniharibu, unaniingiza kwa vitu sifai.
We ninajuaje kama hujaharibiwa na kina Kitoo?
Hizi ni nini baba?
Wewe mbona mwanzo ulikuwa unakubali?
Shwari, mbona tunaharibu mwingine? Mbona tunaharibu mwingine?
Mbona ulikubali mwanzo?
Mbona hizo ni roho ulikuwa umeniingiza. Mbona unataka kuharibu mwingine?
Hakuna roho ilikuwa hapo.
Mimi sitaki, nakaa ni kama ni mimi naharibiwa jina, sitaki.
Lakini wewe mambo yako, hebu hata waweza ukaanza hii vitu, ninaweza ona kwamba hii vitu ni kama mlikuwa mmepanga pia, kwa sababu tangu muingiane na Brenda na kukula Mike, kumbe hii ni mpango ulikuwa unataka kunigeuzia.
Mimi sitaki baba, mimi nimesema sitaki. Tumepanga na nani? Hakuna, sitaki. Brenda mgani? Mpango gani?
Sasa umenibeuka, si ndio?
Hakuna kitu tunakugeuzia. Baba mimi sitaki.
Lakini si umenigeuka.
Si ati nimekugeuza venye sitaki maneno yako.
Unaona venye nimekuprotect wakati watu walikuwa wanakuchukia, wakati walikuwa wanasema we ni mbaya, nikasema we ni mzuri.
Sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Mimi wanasema ni mimi ni mbaya kwa mimi naenda kwa mrogi, unanituma kwa mrogi, naendea dawa zenye hazifai, niharibu mwingine.
Na so unataka kusema umekubali we ni mbaya, we ni mbaya, umekubali.
Hiyo time nilikuwa mbaya, lakini saa hizi sitakubali uniharibu tena. Baba, hapana, nimechoka.
Na ndio maana nilikwambia either kulikuwa na mchawi hapa ama mganga ama kulikuwa na mtu wa kanisa.
Si hata kukuwe na nani, hata kukuwe na nani, ni sawa, lakini mimi sitaki maneno hii ya uchawi, kuharibu mtoto mwingine ifai. Baba, sitaki, sitaki.
Lakini sasa hii ni kitu ambayo tulikuwa Na tulikuwa tumeagana.
Ah, ah, tumeagana nini?
Ni pesa ngapi ambayo imebaki nikupatie balance?
Hakuna, sitaki pesa yoyote, labda ta pesa ndio.
Nimekuja na pesa leo, ninakupatia balance yenye imebaki.
Ah, ah, sitaki, sitaki. Ah, ah, sitaki, sitaki.
Ni nini? So unataka aje sasa nibaki peke yangu?
Ah, ah, mimi nataka kukaa hivyo sasa. Hii maneno ni sawa, kaa peke yako.
Unataka sasa nibaki peke yangu?
Kama unataka kukaa peke yako, wewe kaa peke yako.
So sasa mumeharibiwa wote.
Eh, hakuna mtu ameniharibu mimi. Mimi nimeamua sitaki hii maneno. Hii ni kuharibu mwingine na kuniharibia jina.
Uko kwa hiyo biashara uko na nani ndani?
Hakuna mtu tuko unaniharibia jina na kani kama nimeharibiwa jina kwa vitu sifai.
Lakini mbona wewe wakati ulikuwa unakubali hizi vitu ulikuwa unakubali aje?
Juu ulikuwa umeniingiza kwa vitu sifai, vitu sifai.
Vitu gani? Unajua wewe umekuwa mtoto mzuri hivyo.
Ah, ah, ni sawa, wacha ni sawa.
Mtoto mzuri nilimwamini na
Nilikuwa na kuheshimu, nilikuwa nafuata vile unaniambia, lakini saa hii nimeona si vitu zinafaa. Eh, ah, si ati nimekuwa, si ati sikuheshimu wewe baba, mimi sitaki, sitaki, ah, ah, sitaki, ah, sitaki, sitaki, ni sitaki, sitaki.
umekaidi, umekuwa mtoto mbaya sasa. Hutaki kusikiza baba yako, hutaki kuheshimu baba yako. Unataka kuenda familia ingine ama umeingia kwa familia ya Mike. Mike amesema venye alikuwa anataka, maybe anataka kukuoa. Ni nini imekuwa?
Hakuna kitu nataka, hakuna kitu nataka,
Kwa sababu kuna sababu ya hizi vitu zote.
hakuna kitu, hakuna, hakuna.
Kuna sababu. Ni nini?
Lakini mimi sitaki hizi vitu. Hizi vitu zimefanya niharibiwe jina, nikae ni kama mimi ni mganga, sijui ni vitu sifai. Maroho naingiziwa zenye hazifai, nakaa naharibu mtoto mwingine, na ni wewe unanituma hapa.
Mi naona kama hizo maroho ndio umeingiziwa saa hizi zimekugeuza.
Ni maroho gani? Hakuna. Hizi vitu ndizo zinafanya hadi nichomeke.
Zimekugeuza hata uelewi, hata unielewi, hata unisikii, hata hutaki kuelewa chochote na kuambia.
Sitaki, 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 sitaki.
Hutaki.
Hizi vitu sitaki, ni vitu hazifai, zinafanya niharibiwe jina kwa
Umejua hivyo siku gani imekufanya uharibiwe jina?
sitaki kujua, nitaki kujua.
Mbona kitambo ulikuwa umenyamaza, umenisikiza? Kito.
Yes, mzee.
So mumekuja kunimaliza na mtoto wangu sasa kabisa.
Tuko kwa shimo yako. Tuko kwa shimo yako.
Lazima tuingie kwa maeneo.
Kwanza umemaliza umemaliza mtoto wangu sasa umekuja kunimaliza.
Ah ah, mzee uwache. Mzee uwache uchawi.
Uchawi gani?
Uwache uchawi.
Mbona mnaingilia vitu zangu?
Vitu zako ziko wapi?
Zinaitwa vitu. Mimi sijui kama ni uchawi.
Sasa mzee nimekuja kunotice.
Vitu zangu, ngome yangu.
Mzee wewe ni mchawi. What are this?
Hiyo ni maneno mengine mimi sijui ni nini.
Hizi ni nini mzee?
Hizi ni vitu.
Hiyo si ni picha ya Mike?
Hizi ni vitu.
Si ni picha ya Mike?
Yaani wewe ulikuwa uharibu mtoto, unaharibu mtoto asiende ng'ambo, si ndio?
Hizi ni vitu zangu, si ati ni uchawi. Hakuna mtoto ninaharibu. Mimi siwezi haribu.
Mzee hizi ni vitu za nani?
Na hizi vitu, hizi Yvonne, unaona huyo Yvonne? Huyu ako na mambo mengi nimekuja kugundua.
Hivyo hizi vitu ni za nani?
Unajua kitambo nilikuwa
Hizi vitu ni za baba na
Ah, mzee hizi vitu
namtetea, nilikuwa nafikiria huyu mtoto ni mzuri.
ah,
sasa hizi vitu ni za nani?
Siku hizi anaenda huyu hata
Kwa sababu ulikuwa unataka uungane naye,
Ah.
anaweza enda anunue hata kwa duka akuje kutengeneza.
ulikuwa
Sasa hizi vitu ni
Hizi
uungane naye.
za nani?
vitu Yvonne zimetoka wapi by the way?
Mzee ni za nani?
Mimi sijui zimetoka wapi.
ni za huyu baba, ni za baba, ni
Mgani? Mimi?
Mzee usijui.
zako.
Hapana.
Aya mzee tusonge tuongelee hapa.
Hata sielewi. Hata sielewi.
Hivyo ni toka, tusonge
Tusonge tu.
Hizi vitu Yvonne wewe ndio unajua ulitoa wapi?
tuongelee pale.
Waelezee
Ah,
Tuende.
hizi ulitoa wapi?
Tuende tu mzee. Mzee leo nimekushika.
Nini?
Leo nimekushika mzee. Huyu mtoto wako amelala nje siku ngapi?
Umenishika nini? Mimi sitaki kujua.
Ulijua penye alikuwa?
Huyu ameanza kuwa kichwa ngumu siku hizi.
Ah,
Alikuwa mzuri, uliona venye nilikuwa namtetea akipigwa.
aya, sasa hii simu tumemalizana nayo. Tulikuwa tu tukutrack uite babaka akuja nayo. Shika hivi.
Nini?
Niweke direct. Tunataka tuongelelee hapa.
Huyu ni mtoto ambaye ameharibiwa siku hizi.
Tunataka tuongelelee hapa.
Alikuwa mzuri.
Tunataka tuongelelee hapa.
Lakini yake mzee umenijua.
Direct rudi hapa.
Yaani utaweza hata ile simu hadi ile
Mzee, hizo vitu ni za nani?
Na nimekuuliza vizuri.
kuna kitu
Huyu Yvonne unamjua?
Mzee hizo vitu ni za nani? Mimi usiniulize. Direct turudi hapa.
Unamuelewa?
tete.
Rudi hapa.
Huyu ni mtoto ambaye anaweza fanya vituko
Rudi hapa, leta simu ya
Tulikuwa tume
na awekelee mtu mwingine aseme oh.
sauti. Mzee tuambie hizo vitu ni za nani? Umekuja mbio kufanya nini?
Mimi nimekuja kwa sababu
Leo hauna koti.
kuna kitu imefanyika, nimeshikwa tu na joto mingi kwa mwili, nimesikia roho imedunda, nimesikia tu mwili umebadilika. Hata nikapigia nini Yvonne kumuuliza ako wapi, anafanya nini. Kuna kitu imefanyika tu, imefanya tu hii mayai.
Aya, mayai ni ya nani? Mayai ni ya nani?
Yvonne kuna kitu nilimtuma siku ingine, lakini si mayai, haikuwa mayai.
Picha za Mike zinafaa picha. Mlikuwa mmeweka Mike kwa chupa, si ndio?
Huyu msichana ndiye anajua hizo vitu.
Wewe nani alikuwa ameweka Mike kwa chupa?
ni baba.
Ni babako.
Mimi ni mchawi ama ni mganga? Mimi siwezi, sijui kuweka mtu kwa chupa. Picha cha kwa chupa inawekangwa aje?
Na nini imekuleta hapo?
Hii shamba ni ya nani huku chini?
Mimi sijui, lakini ninajua kwamba kuna mtu ambaye walikuwa anashirikiana na huyu Yvonne, si mimi.
Huyu si wewe.
Mimi hata hii maneno sielewi vizuri.
Akishikwa kwa mganga si wewe ndio ulikuwa, wewe ndio unaenda kwa mganga?
Mimi sijaienda kwa mganga. Mimi uliona hiyo siku mlinisikia?
Sasa kwa nini unakana? Kwa nini unakana?
Mimi mlinisikia,
Sijajua mbona anakana.
Kwa nini unakana?
lakini mliniona.
Kwa nini unakana mtoto wako anasema ni wewe?
Muliona sasa, unajua kila mahali akienda siku hizi anasema ni baba amenituma.
Sasa baba unakana wakati hapa na umesema pale ni wewe.
Kila wakati anasema ni baba amenituma.
Wacha kusema, wacha kusema.
Sasa
Si tumekuwa na wewe hapa.
Ukweli inaonekana saa hii. Wewe ndio umetuma mtoto wako.
Huyu mtoto anajituma alafu anasema ni mimi.
Wewe ndio umetuma mtoto wako na ulikuwa unataka kuharibu mtoto mwingine, na sijui kwa nini unataka kuharibu huyo mtoto.
Mimi hizo vitu sioni. Lakini kama kuna mtu ambaye amenidharau bado sijamalizana na yeye.
Ametoka ng'ambo. Ni nani amekudharau?
Kuna kijana nilipeleka ng'ambo, sitaki kumtaja, lakini
Tuseme tu ni Mike, wacha kusema utake kumtaja.
Mike nilimwambia na nilimwambia tu siku ile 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 tuliongea mara ya mwisho.
Tutaje tu jina. Unajua huyu ni nani? Umemwona?
Simjui.
Sawa, umjue, mwambie wewe ni nani?
Unijue? Mimi I'm Pastor Nancy Muthoni Mathenge.
Oh, wewe ni pastor na mimi ni deacon.
Na wewe ni deacon.
Wa kule kuzimu.
Mimi ni deacon wa kazi ya Mungu.
Wa kuzimu.
Mimi ni deacon wa kazi ya Mungu.
Ah, leo tutajua Mungu. Elijah alipanda mlima na manabii wa uongo.
Kwa sababu kama kuna manabii wa uongo, maybe ni huyu amenaganywa na waganga. Sijui, I think huyu mtu anaendanga kwa waganga.
Baba, mbona unasema ni mimi na ni wewe? Si hata tumekuwa na wewe hapo na umesema venye nini?
Lakini kusema ukweli,
Ni nini imekuleta hapo baba? Ni nini imekuleta hapo? Ni nini imekuleta hapo?
mimi kuna kitu kinaniambia tu kuna hatari, uko kwa hatari.
Si umeletwa juu mayai imepasuliwa.
Mimi nimesikia roho ikiniambia tu huyo mtoto ako kwa hatari.
Si ati kwa hatari, si umeletwa juu mayai imepasuliwa.
Nimuulize ako kwa hatari gani?
Si ulisemanga hapo mtu asiwahi
Mimi sikujua kama kulikuwa na mayai. Ulikuja na mayai?
mbona umekuja ukaanza kusema nani aliyepasua hiyo mayai baba? Si umekuja ukaanza kusema nani amepasua mayai?
Kwani wamenisikia? Mimi nilikuwa tu tunaongea na wewe.
Si umeletwa hapo juu mayai imepasuliwa.
Sasa tuliongea tu na wewe tena hao wengine.
Si umewashwa juu mayai imepasuliwa baba? Mbona ikipasuliwa anaanza kusikia vitu zingine.
Amewashwa kwenye hii mayai ikipasuliwa mtu anawashwa
Sasa ndio maana
Mimi nimesikia tu joto, nimesikia
Kwa mwili.
kwa mwili.
temperature.
ndio si unasikia venye anasema.
Ulisikia temperature?
Unaona hata leo anakaa chini.
Nimesikia tu jasho.
Unaona venye anaeleza.
Oh,
Akuangi hivi.
Hata nimetoka tu, yani nimetoka tu na mbio, hata sikujua, hata
thank you Jesus. Thank you Jesus. Unachukua
Si unaona na anajaribu kukaa na hapa na anaanza kusema ni mimi na ni yeye alikuwa ameniingiza kwa hizo vitu.
sijaoga, nimetoka tu mbio.
na sikubali.
Baba, sitaki stori zako.
Lakini Yvonne, hizi vitu hatukuwa tulete kwa TV basi.
Si umesema na mbona unageuka unaanza kusema ni mimi niko na hizo vitu?
Na si tungeongea tu kando peke yetu. Sasa kwa nini umeleta mahali kuna
Wacha nikuulize mzee,
Sasa ona umeanza
kitoo? Eh?
kile kilifanya upeleke Mike kwa waganga ni nini?
kugeuka.
Ache kunisumbua, ache kunisumbua.
Kiini chake ni nini? Kusumbua aje?
Unaona venye anasema ati acha kumsumbua na
Hiyo kunisumbua iishe. Yaani nipate
Anakusumbua aje?
unataka kusema
amani. Huyo Mike anipatie amani.
Sasa unasema sio wewe na bado unasema.
ati
Hizi vitu hatukuwa tuongee.
Okay, pastor fanya hivi.
Unajua hatukufikiria tutafika
Au
Deal na yeye,
huku.
kukuwa
Hii maneno
deal na yeye.
umeongea nini?
tulikuwa tunamaliza na Yvonne.
Wacha nikwambie wewe mzee, unaitwa Baba Yvonne, si whoever.
Inaitwa Jemo.
Kwa nini wewe uharibu mtoto wa wenyewe?
Mimi nataka kumalizana na Mike, asiache, ache kunisumbua tu, anipee amani. Hiyo tu.
Are you sure?
Hiyo ndio nataka tu, ache kunisumbua, anipee amani yangu yote.
Are you sure?
Hiyo ndio nataka.
na mbona ulikuwa unasema ni mimi niko nazo?
Are you sure? Wacha kwanza tuone msema kweli. Wacha, hii ni anointing oil na hii si mchezo.
Ni nini hiyo sasa pastor?
Hii si mchezo. Kama wewe uko wewe nauliza kama wewe si wa hizi mambo, nataka kujua.
Sasa imefika hapa kwa nini?
Yeah.
Mbona usiwekelee huyu kwanza?
Nataka kujua.
Kwa nini usiwekelee huyu kwanza?
Hapana, nataka kujua. In the name of Jesus Christ. Kila nguvu zote za giza zikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo za uchawi na uganga, mapepo za uchawi na uganga, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Ongea,
Maneno ya Mombasa, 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 Mombasa.
ongea. Mlienda Mombasa ili mkaweze kuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Maroho za baharini hazina nguvu, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I speak fire. Go, toka, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Mike,
Mike, ulikuwa unataka, mlikuwa mnafanya nini Mike? Mlikuwa mnafanya nini Mike?
Mike ananisumbua, Mike ananisumbua, Mike amenisumbua, Mike ananisumbua, Mike ananisumbua.
Anakusumbua Mike, anakusumbua kwa nini? Mike anakusumbua kwa nini?
Mike nimemtafuta kama kijana wangu, mi najua Mike ni kijana wangu na sitaki mtu anaingia, mi sitaki mtu anaingilia watoto wangu,
Ni mtoto wako akuzaa, na kwa nini ulikuwa unamharibu?
kwa sababu kuna watu wanataka kumharibu na mi siwezi kubali wamharibu.
Na wewe si ndio unamharibu?
Hapana.
Mike ni mtoto wako mzee?
Mike ni mtoto wangu, lazima nimchunge,
Unasikia?
Mtoto wako mwenyewe?
Na kwa nini?
lazima nimlinde, lazima nimlinde.
Na kwa nini anataka nini? Kwa nini?
Mike ni mtoto wako unataka kumuua?
Kwa nini?
Sitaki kuona Brenda karibu na Mike.
In the mighty name of Jesus, devil you are liar. Devil you are liar.
Toka ndani yake. Mapepo za baharini, mapepo za baharini, toka, toa chochote ulikuwa umeweka, toka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Devil, you have no power. You are powerless power. In the mighty name of Jesus. Total deliverance in Jesus' name.
Mzee. Sasa hiyo nimeona olive hiyo nini imeingia kwa kipara sasa. Nimeona sasa imeshika.
Amka. Kito, sijamalizana na Mike.
Mike ni wapi?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu zote za giza, maroho zilikuwa zimekufunga, sasa zikakuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Maroho za ushirikina na uchawi na uganga zikakuachilia na ukaweza kutembea na uende ng'ambo ukafanye kazi kwa jina la Yesu Kristo. Total deliverance in Jesus name. Mike, Mike, Mike.
Huku ni wapi?
Eh?
Huku ni wapi?
Wewe umenileta huku kufanya nini?
Nani amekuleta huku Mike?
Nafanya nini huku?
Mike huyu mzee unamjua?
Mike, ni nini mbaya? Mbona unakaa kama umekuwa chokora?
Ulikuwa au kukuwa najua? Au kukuwa najua?
Hata viatu ziliharibika.
Sasa usinishike wewe.
Ni nini? Uko na mchanga.
Nafanya nini huku kichwa?
Mike unafanya nini huku?
Ni nini unafanya? Ni nini imekuwa mbaya?
Unawaita watu kichwa.
Sijawaita. Kuna kitu inaendelea.
Unafanya nini huku?
Mike unasikiaje?
Sasa unasikiaje?
Unasikiaje Mike?
Umekuwa hapa kwa muda gani?
Mzee wacha kuuliza maswali kama hayo.
Hebu acha kumuuliza maswali, we unyamaze kabisa kwanza.
Acha kuuliza maswali. Mike unasikiaje?
Mike,
Mike. Mike unatafuta nini?
Kwani nalala wapi? Kwani nafanya nini huku?
imagine ulikuwa kwa msitu tu, kwa msitu tu
Haya, kai. Wewe umekuwa kwa msitu huku Mike. Ndio unajielewa?
Hizi ni za nani?
Si ni zako?
tumekukuta nazo.
Sio zako.
Hiyo si zangu.
Hmm?
Mzee umeona akili yako venye inafanya Mike. Ulikuwa unataka kumaliza Mike.
Imagine unataka kumaliza huyu kijana ako na bright future, but unataka kummaliza na unasema ni mtoto wako.
Na anasema ati ni baba yake. Mike ni mtoto wako.
Mtoto wako utaweza kummaliza aje?
Lakini unajua hakuna mtu anaweza achilia mtoto wake aharibike akiangalia.
Aharibike na nini?
Mike ni mtoto wako.
Nimekuwa mimi nataka kumprotect kwa sababu nimejua kuna watu wanataka kumharibu.
Kumprotect aje?
Kumharibu ndo kumroga.
Sasa hiyo ndio kumroga.
Si kumroga, ni kumtengeneza. Kuna
Akae kwa
Mike ni mtoto mzee.
kumtengeneza,
Mzee songa hapa ujibu hili swali.
msitu, akae kwa msitu.
sio kukaa kwa mzitu.
Oh my God, akae wapi?
Mzee songa hapa. Mike ni mtoto wako.
Mike, kusema ukweli, Kito, unajua hii ni mambo sikuwa nataka ifike hapa, lakini
Angalia kamera ndio watu wakujue.
Angalia hivi. Mike ni mtoto wako.
Eh,
mimi nimejua Mike ni mtoto wangu na nimekuwa nikimprotect, hata kumpea kazi nimempea juu nilijua ninasaidia mtoto wangu, lakini nilijiambia mimi mwenyewe sitaki ajue, mimi
Mike unajua babako?
Mike, unajua baba yako?
nitamsaidia kama mtoto wangu.
Mike unajua babako? Hujaiona babako?
Na kwa nini hukusema ni mtoto, hukumwambia
Mbona hukumwambia ni baba, wewe ni babake?
Ni babangu na ananiua kwa nini?
Lakini kwa nini na mimi uzuri nimsaidie tu ajikimu kimaisha.
umsaidie na unamuua?
Fanya nini?
Mimi kwanza sikuwa, mimi shida yangu
Isipokuwa ni maombi, angetoka huko kwa msitu.
mimi nataka kumtoa kwa Brenda. Kazi yangu ni kumtoa kwa Brenda. Kuna mama anamsumbua anaitwa Brenda, ndio nataka kumtoa nini?
Wewe ndio ulimpea. Si ulisema Mike ni mtoto wa sister yako?
Mimi siwezi kuwa, huyo hawezi kuwa baba yangu mimi.
Na ndio maana nilihakikisha hawakai pamoja, kwa sababu niligundua, nilikwambia mara ya kwanza, niligundua wamekuwa na uhusiano wakiwa shule bila mimi kujua.
Sasa wewe mzee, mimi siwezi kuwa, huwezi kuwa baba
Sasa
Eh?
yangu. Baba yangu umeniendea kwa wachawi. Sasa hizi ni nini?
Mike, kama hujui mimi ni baba yako basi.
Ah, siwezi kuwa na baba kama wewe.
nini inaonyesha wewe ni babake?
Mimi ni baba yako.
Ina ni nini inaonyesha?
Baba yangu wa wapi sasa hivi?
Juu sasa kama utaweza kupeleka mtoto kwa mganga.
Haya mambo kama mnataka tuyapeleke na muyapate vizuri, tutafute mama yake.
Kito hapa uko na kazi.
Tutafute mama yake.
Lakini
Wewe huwezi kuwa baba yangu. Mbona unaniuliza ni nini unaniuliza mzee?
Sasa Mike, najaribu kukuprotect wewe.
Kuniprotect kuniua?
Wewe huoni hawa watu, huyu mwenye ulikuwa unapatia begu.
Mike, usijiulizie, Mungu ndiye amekukomboa.
Huyu ni ndio amekuwa akikutafuta kwa waganga.
Shetani alikuwa akuangamiza, lakini
Ah, sasa angalia ameanza kubadilisha story ati ni baba yangu. Baba yangu wa saa ngapi?
Wewe ni babake wewe.
Mimi ni baba yake mzazi Mike.
Wewe ni baba ya Mike.
Mimi ndio baba ya Mike.
Baba ya mtu anaweza mfanyia hivyo?
Na hii mambo nilificha kwa muda mrefu.
Pastor naambia asante. Asante kwa kufanya nijue hii mama. Mimi sikuwa najua.
Aki.
Huyu ni mtoto wa nani? Mtoto wa nani huyu?
Bado ni mtoto wangu.
Bado ni mtoto wako. Mike ni mtoto wako.
Huyu ni mtoto wangu.
Huyu mama yake ni mmoja, ni mama ya huyu, ni ule tu mmoja.
Oh, ni step. Kwa hivyo wewe,
Mama ya Mike tulijuana tukiwa shule, tukiwa college pamoja.
kwa hivyo ndio unataka kuharibu huyu Namfanya kazi na huyu.
So mimi nimekuwa nikimtafuta nimrudishe nyumbani.
Umrudishe, hiyo ndio hiyo.
Hizi madawa zote za kumfanya hiyo ni
Nimemrudisha nyumbani.
Hiyo jinsi ya
kumrudisha nyumbani.
Hiyo ni ndio akili yake itoke mbali irudi nyumbani.
kumrudisha. Yaani akaange kwa msitu ufurahie.
Juu niliona akili yake ilikuwa imeharibiwa, haikuwa inanisikia.
Ah, Kito, wachana na hii story. Huyu akiongea sana sikia kama hata nitaweza kumgonga huyu.
Huyu wewe umesema ni pasta. Huyu mimi nimejaribu kumrudisha nyumbani kwa sababu alikuwa ameenda, haelewi chochote, namuelezea vitu.
Si ungeenda kwa pasta uulize pasta mgani utaweza kuomba na yeye.
Mbona kama ni mtoto wako mbona hukumwambia mapema?
Kwa nini nimwambie?
Pastor, umemalizana na hawa?
Nataka kuombea sasa.
Waombee hii kesi ya kujua huyu mtoto wa nani, mimi nijue baadaye.
Sasa wewe hiyo kesi mi yangu sasa nimemaliza.
Hiyo ni kesi sasa nafuatilia. Pastor, malizana na hiyo. Hiyo ni kesi naenda kuisolve kivyangu.
Kuja hapa, kuja hapa katikati. Kuja, kaa hapo katikati. Mike kuja.
Hao waombee wakiwa peke yao.
Ah, Mike, nataka kuombea nyinyi nyote.
Mike ombewa tu, ogopa tu Mungu Mike.
Sisi washikanishi na hawa, na ni maombi ya mwisho tu.
Akushikanishi. Hiyo ni kesi tutafanya baadaye.
Ni maombi ya mwisho nafanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema.
Amen.
Twalitukuza jina lako tukisema kuna Mungu kama wewe. Asante kwa sababu umefichua siri ambazo zilikuwa zimefichwa na Jehova Mungu, maroho ambazo zilikuwa zimefunga Mike zimeshindwa nguvu katika jina la Yesu. Asante kwa ukombozi, umekomboa watu wako. Ulikuja Bwana ili kwa wale walikuwa wameshikwa mateka wakaweza kuachiliwa huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, watu hawa wacha wakaenda na amani, akili zao zikaachiliwe huru, mili zao zikaachiliwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema, pokea sifa na utukufu. Asante kwa sababu ya wote ambaye wataangalia hii TV ya Kitoo. Jehova Mungu, wote na wabarikisha mikononi mwako, walio mbali na walio Kenya, wote nawaombea baraka katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu wanaenda mambo, wanaenda katika mambo ngumu ile inawafuata, wakaweze kuondolewa na hizo mambo katika jina la Yesu Kristo. Watu walio na mahitaji, naomba Bwana ukawabariki, naomba ukawatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema, pokea sifa na utukufu. Funika Kitoo na damu ya Yesu, kameraman na damu ya Yesu, tanami na damu ya Yesu. Bwana tufiche kule adui aweza katuona. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I think sijui nipeane namba ama.
Peana namba.
Watu wetu mumeona vile Mungu amefanya. Maybe uko hapa uko na shida, utaweza kutaka maombi. Niko hapa kwa Kitoo, na Kitoo tumeheshimiana sana. Hata kama hamnionangi hapa, nasikia mlikuwa mnanihitaji hapa. Si mnajua maybe naendanga kwa True K. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, azina kwa tenda mema. Naitwa Pastor Nancy Muthoni Mathenge. Namba yangu ni 0725234905, 0725234905. Bwana awabariki sana.
Amen.
God bless you.
Amen. Mzee, niko na kesi na wewe. Niko na kesi na wewe na mtoto wako.
Kiasi gani tena?
Mike, are you kama uko na kitu ya kuongea? Kuna kitu ya kuongea? Yvonne, uko na kitu ya kuongea hapa?
Hmm? Sina kwa sahi.
Mzee, uko na kitu ya kuongea?
Hii mambo naona kuna mambo mengi kwa kifupi Kitoo.
Mimi nataka kujua hii kesi ya wewe kusema Mike ni mtoto wako.
Kuna mambo mengi ambayo singefunua.
Kuna mambo haya, tumalizie hapo.
Kuna mambo ambayo utakuja kujua baadaye polepole.
Najua venye tunatafuta mama. My people, mimi sina lingine, let me hii masuala yasiyochipuka. Mike ni mtoto wa nani? Wa mzee Ango mwenyewe, Mr. James. Hiyo ndio kesi tunakuja kufanya after tumepasua mayai na tumefanya kila kitu. So ukweli imeanza kujulikana. Tupatane next time. Bye bye.